Kapalarabazakataria. Unastahili Yesu, wastahili Mfalme. Zelila baruza ndela koria shabrate kapalila razendi ya bakota la bazaria ndila kozi kapala rabarande ribazoko telia ndila rozi ya baruka talabazanda jeli katola mande katopalila lila rondi ya bakantas kapala zeli la ruzi ya bandela kapala rapakata parazeketetila rirandos kapalida barozia jivariande bakuzia likapara baganda zekaria baluzketela jilina ndoroboskia tapala rareze ande bakoria akoriandela bazovida kapatada bazida jeteli brante kaparia leijaliande katos kapande ilabando skoria rakapatarabazande kapara jetepelida zena bazondi nande jakada lipara zeketetila riatos kabaganda. Unastahili mfalme wa ajabu, unastahili Baba wa mbinguni, unastahili kimbilio, unastahili Baba, unastahili mfalme, unastahili Baba. Kila mmoja fungua kinywa chako, mwambie Bwana unastahili asubuhi ya leo, unastahili asubuhi ya leo mfalme, unastahili Baba wa mbinguni, unastahili katika jina la Yesu. Tumekuja kupaza sauti zetu asubuhi ya leo tukitangaza unastahili. Tumekuja kusema unastahili mfalme, unastahili Baba, unastahili Baba. Lekatabazanda likariabarozia santela baganda shatabarendi ya bakoria ilaparazeketeria shavidi kila palazeria leisha labaronia iparaskatalaba aratu palabarozia liparabaganda bakante jekapalababoria bazelia ilapandia bakoria ekoriandela karabazaya ilale shalabaria lelibaluze libaganda aparakata kapalabada parakata palazeketeria eparabalezia mandela iraparazanda baganda. Unastahili Bwana Yesu, unastahili mfalme wa ajabu, unastahili Baba wa mbinguni, unastahili Baba, unastahili Baba, unastahili mfalme wa ajabu, unastahili kimbilio la maisha. Rakatabasaya wastahili Baba yandela zela baria mande ikapala katarabasaria ikabande riabaluze isefia da kantos kapala ralesherebaluza katika jina la Yesu nastahili mfalme wa ajabu. Nataka tukaweze soma fungu la andiko hapa, alafu tutaendelea kumwambia Bwana unastahili katika jina la Yesu. Nataka tukaweze soma Revelation chapter 5 verse 1, alafu tutaendelea in that atmosphere tunapozidi kumwambia Bwana unastahili na kumpatia nafasi ya kwanza katika ibada za leo. I want us to flow in that unction katika jina la Yesu. The Bible says in Revelation chapter 5 verse 1, "And I saw in the right hand of him that sat on the throne a book written within and on the backside, sealed with seven seals." So Yohana anatupatia taswira ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea kule mbinguni. Kasema ya kwamba akaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hii inaashiria Mungu Baba ameketi katika kiti cha enzi na kitabu ana kitabu mkononi mwake wa kuume kimeandikwa ndani na nyuma na kimetiwa muhuri saba. Andika sema, Yohana anasema nikaona malaika mwenye nguvu anaitwa archangel. I saw a strong angel proclaiming with a loud voice, "Who is worthy to open the book and to loose the seals thereof?" And no man in heaven Nor in earth, neither under the earth, was able to open the book, neither to look thereon. So anasema ya kwamba akasikia malaika akiuliza, ni nani aliyestahili? Ni nani anayestahili kukifungua kitabu hicho na kuzivunja mihuri zake? Mstari wa 3, wala pakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama ndani. Mstari wa 4, Yohana anasema, nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua kitabu wala kukitazama. Yohana alilia maana pako na tumaini kwa wanadamu. Hapakukuwa na chochote katika wanadamu, hapakuwa na yeyote atakayeweza saidia wanadamu, hapakuwa na yeyote aliyetoka mwenye nguvu anayestahili kufungua kile kitabu wala kukivunja mihuri zake saba. Yohana anasema nikalia, maana pako na tumaini. Wakati mwingine wanadamu tunafika mwisho, tunalia kwa sababu hakuna mtu wa kutusaidia, hakuna mtu wa kutupa msaada, hakuna mtu wa kutupatia a leaning shoulder katika jina la Yesu. Wakati mwingine hakuna hata yule wa kutuelewa. Unapata wanadamu kazi yao ni kujaji wengine na kuwaitanisha na majina na hali wanazozipitia, kwa sababu hawajui kuwaelewa wanadamu kile wanachokipitia. Maandiko yasema, Yohana anasema, and I wept much because no man was found worthy. Hakuna mwanadamu aliyepatikana anastahili. Aha, mstari wa 5. Na mojawapo wale malaika, mojawapo wa wale wazee 24 akanijia akaniambia, tazama Yohana, usilie, kuna simba wa kabila la Yuda, shina la Daudi, ameshinda. And of the four beasts, and in the midst of the elders stood a lamb as it had been slain, having seven horns and seven eyes, which are the seven spirits of God sent forth into the earth. Aha. Aha, mstari wa 7. And he came and took the book. So anaongea kuhusu Yesu, the lamb, yule mwenye anakaa ni kama Bible inasema mwanakondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho za Mungu zilizotumwa katika duniani kote. Maandiko sema yule mwanakondoo akaja akakitoa kile kitabu katika mkono wa kuume wa yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi. Mstari wa 8, hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne, anaongea kuhusu the seraphims and the cherubims. The cherubs wale ambao wanafanya kazi in the Holy of Holies, in the throne room. Bible inasema hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwanakondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Verse 9 tunapomalizia, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzivunja mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na mataifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. So Bible inasema the 24 elders, the seraphims and the cherubims, walipoona kwamba Yesu amechukua kile kitabu, amevunja mihuri saba na amesoma kutoka ndani mwake, wakaanguka mbele zake, mbele za mwanakondoo, Wakimwambia unastahili. Ombi ambalo nataka ukaweze kujiombea. Actually, nataka tukaweze ku create an atmosphere ya worship. Tumwambie tu Bwana unastahili, maana that is the only thing tunaweza mwambia kwa sababu anastahili. Indeed he is worthy. Nataka tuweze kumwinulia maabudu asubuhi ya leo. We lift up our voices and our worship unto him. Tunapomwambia Bwana Yesu, tunatangaza unastahili, maana duniani, mbinguni na hata chini ya nchi hakuna kama wewe, unastahili. That is the only prayer that I want us to pray, alafu tutaendelea katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako kwa dakika moja. Nataka nikupatie muda mfupi ukaweze kwa maneno kinywa chako kumwinulia Bwana sauti, kumwambia Bwana unastahili, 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 unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili mfalme wa ajabu. Lift up your voice unto him, lift up your voice unto him. We are creating an atmosphere. Ribalande brakatalabasaya. And this is the unction that I want us to flow with. Abanesha katala riras kotala barande liprakataka palakatela basaria likaparazeketeria jemantos kalabaganda riabaluzeketela. And this is the atmosphere that I want us to raise and to travail in it. Fungua kinywa chako la paraseka liprakataka palababo litarabazanda baboria riabaloze katalabaria rabaria barazea riabarozenda lababoria la parasekatalaba shekapalababoria bazanda likaparazeria baboza leishalabarande bakatalaba rikaparazeria baboria ashantula balaganda riakaparazeketeria riabaluze kabalazaya likaparazeria babozaya. At this morning, King of Glory, I will lift our voices unto you. We raise our worship unto you. Tunapotangaza unastahili, tunatangaza unastahili Baba, tunatangaza unastahili Baba, tunatangaza unastahili. Wewe uliyechinjwa Bwana, lekaparazekataria imakatalaba. Imeandikwa kwamba wenye uhai wanne na wazee 24 wanakuimbia wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kukivunja mihuri zake saba, kwa maana ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila. Reparazekatalaba ribrazanda baboria, and thou was slain and has redeemed us unto God and by your blood of every shatabazanda rikaparazeketeria riabrazana. You have redeemed us unto God by your blood out of every kindred and out of every tongue. Leparazekatabarande librakatabazaya. Usinyamaze kila mmoja. Shalabazanda rakatabazeketeria rabrazekatalababoria javridi kila parazeka jelande ribakande ekanto kampalakatalabazaya ekaparazeketeria ekaparieta ekapariebalozia ekrapaskaria katula ribarande bazaya. Kila mmoja mwambie Bwana unastahili, unastahili, unastahili Baba, unastahili mfalme wa ajabu, wewe ambao umetuokoa, wewe ambao umetukomboa, wewe ambao umetununua, wewe ambao umetusafisha, umetutenga na vifo, umetuepusha na ajali, umetuepusha na mabaya. Tunakuinua asubuhi ya leo, tunatangaza unastahili, unastahili Bwana Yesu, unastahili Bwana Yesu, unastahili Bwana Yesu. Unastahili asubuhi ya leo, ninatangaza unastahili, ninatangaza unastahili, ninatangaza unastahili. Ni nani kama wewe Baba wa mbinguni? Ni nani kama wewe asubuhi ya leo? Wa kulinganishwa na wewe ni nani? Wa kufananishwa na wewe ni nani? Ni nani mwingine kama si wewe?
We declare boldly that you are worthy, you are worthy, Son of God. Unastahili mwana wa Mungu. Unatangaza miungu mingine yote ni kazi ya wanadamu, ni mawazo ya wanadamu, ni miradi ya wanadamu, ni sanamu na ubatili. Ya maandiko yasema yana macho lakini hayaone, yana mikono lakini hayaguse, ila parazikatara hamna pumzi ndani mwao, wanaovifanya wanafanana navyo, na wote wanaovitumainia. Inatangaza hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna wa kufananishwa na wewe, hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Inatangaza unastahili, inatangaza unastahili, inatangaza unastahili. Maandiko yasema katika jina la Yesu, malaika akatangaza akasema, ni nani anayestahili kuvunja mihuri yake saba na kukifungua kitabu? Maandiko yasema hapakutokea yeyote, hapakutokea yeyote. Yohana akalia, Yohana akalung'unika, Yohana akafadhaika. Lekarabazaya ribrazekataria imakatalabazaya. Maandiko sema na mmojawapo wale wazee akamjia akamwambia, usilie Yohana, usilie Yohana, maana kuna simba wa kabila la Yuda, kuna shina la Daudi, ameshinda kifo na mauti, ameshinda ulimwengu na changamoto zake. Tunatangaza wewe uliyeshinda kifo, wewe uliyeshinda mauti, unastahili, unastahili Baba, unastahili Baba, unastahili Baba, unastahili Mfalme, unastahili kimbilio, unastahili asubuhi ya leo. Katika ibada za leo ninatangaza unastahili. Kila mmoja usinyamaze, usinyamaze, mwambie anastahili. Kaparabasaria ishabalazana ria katola maboria. Usinyamaze, kila mmoja usinyamaze, usinyamaze, mwambie Bwana unastahili, unastahili Bwana. Shata parazeria magandaria bakuria le shata bazanda leisha la brakatakapala riantos kabaganda jevridi kila kaparia katola parieta parazena ikapalozina baluria ikabondia bakuzia fato kapala katakapa rate perazeni kaparia ilalezia baganda ibrakatakaparia lishantos kabaganda riakoria eparia bazoria indelia bazoni iparatozia katala ikrate baluze keteria bazanda parante pela ekatapande iparunde keatozia jifantos kapande ikarodia baluze ketala ekatabazanda efaria baluzeria ezanzozila barande ezazini baruandeya ilando kande eparatezia ekapantos kande ekaparazeria shatabanganda katola shatabanganda kapala shatabanganda biarozia shatabanganda barunia ndimakoria bazaya mantozina baria bakanta ila bazokotoria. Unastahili Mfalme, unastahili Baba wa mbinguni, unastahili kimbilio la maisha, unastahili mtakatifu, unastahili mtakatifu, unastahili mtakatifu, unastahili Baba, unastahili Baba, unastahili Baba. Tumekuja kutangaza unastahili, tumekuja kutangaza unastahili Baba, unastahili Mfalme wa ajabu, katika jina la Yesu. Utukuzwe Bwana na upewe sifa. Kwa Yesu Kristo tunakiri na kuamini, sema amina. Ninataka pia tukaweze soma fungu hili in the book of Second Chronicles chapter 5 verse 11 through to 14, alafu tutaendelea in that unction katika jina la Yesu. Second Chronicles, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 11 mpaka 14. Maandiko inasema, and it came to pass when the priests were come out of the holy place, for all the priests were present, For all the priests who were present were sanctified and did not then wait by course. Hii inaongea dedication of the temple by King Solomon alipokuwa akidedicate the temple of Jerusalem. Bible inatuambia na makuhani wote, ikawa makuhani wote walipokwisha kutoka patakatifu, kwani makuhani wote walikuwapo, walikuwa wamejitakasa, wala hawakuzishika zamu zao. So walikuwa wamejitakasa, lakini hawakuwa wamesimama kuhudumu katika zamu zao. Maandiko sema mstari wa 12, also the Levites which were the singers, all of them of Asaph, of Heman, of Jeduthun, with their sons and their brethren, being arrayed in white linen, having cymbals, psalteries, harps, stood at the east end of the altar, and with them 120 priests sounding with the trumpets. Inatuonyesha tu the formation of the priests during the dedication of the temple. Inatupatia ya kwamba kulikuwa na Walawii, waimbaji, alafu the sub-tribes of the Levites, the sub-tribe of Asaph, Heman, Jeduthun, au wote walikuwapo wakiwa wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda zao. Verse 13. And it came to pass, as the trumpeters and the singers were as one, to make one sound to be heard in praising and thanking the Lord. And when they lifted up their voices with their trumpets and the cymbals and instruments of music, and praised the Lord, saying, For he is good, for his mercies endureth forever. That then the house was filled with a cloud, even the house of the Lord. Verse 14, the last verse, so that the priests could not stand to minister by the reason of the cloud, for the glory of the Lord had filled the house. And so hawakuweza kuhudumu kwa sababu ya wingu wa uwepo wa Mungu. Kwa maana tumeambiwa verse 13, hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja wakizishika sauti zao sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ile ikajawa na wingu, na nyumba ya Bwana, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kuzifanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejawa utukufu wa Bwana. So inatuambia kwamba walimtukuza Mungu katika uzuri wa utakatifu wake. That is what we want us to do. I want us to do this morning, tuweze kumtukuza Bwana katika uzuri wa utakatifu wake. Remember in the last scripture tumesoma Revelation, tumeambiwa ya kwamba wakati Yesu alichukua ile kitabu mikononi mwa yule aketie katika kile kiti cha enzi, maandiko sema ndipo wale viumbe wanne wenye uhai wakaanguka mbele zake pamoja na wazee 24 wakimwimbia wimbo mpya wakisema, unastahili Yesu. Kuna hapa waimbaji wanamwimbia Mungu wakimwambia wanamwimbia kwa maana fadhili zake ni za milele. Nataka tukaweze pia sisi utoe tu shukrani zako mbele za Bwana katika jina la Yesu. Whatever thing God has done for you, nataka uitoe kwa njia ya shukrani katika jina la Yesu. Alafu tutaingia kwa declaration in the rest time yenye tutabaki nayo katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako kila mmoja katika jina la Yesu. I want you to find a place katika jina la Yesu, a nice place yenye hautakuwa distracted tunapoingia that session ya kumshukuru Mungu katika uzuri Wa utakatifu wake. Let me give you one minute, fungua kinywa chako kabla ya mie kukuongoza. Fungua kinywa chako unapomtukuza Bwana, unapompa Bwana utukufu na sifa katika jina la Yesu. Usinyamaze kila mmoja, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Mtukuze Bwana, mshukuru katika uzuri wa utakatifu wake. Tangaza sifa zake, wema wake, ukuu wake katika jina la Yesu. Usinyamaze kila mmoja. Shirabares katalabaria manzolia talare shatabazanda bakataria. Maandiko inasema wakapaza sauti, wakapiga kelele katika jina la Yesu, nazo kuta za Yeriko zikaja chini katika jina la Yesu. Mali walikuwa wamezuilika ya kwamba wataingia, walipiga kelele, wakapaza sauti zao, wakimtukuza Bwana, wakimshukuru Mungu wa miungu. Maandiko yasema nazo kuta zikaja zikiporomoka. Nasi asubuhi ya leo tunakutukuza katika uzuri wa utakatifu wako, tunakutangaza wewe reparazanda rakatalababoria Ilabaruzi na makanga riabaruze yabakuria liparakata bazanda. Nitakapokuwa nikisoma Zaburi 136 unaendelea tu kumshukuru Bwana katika jina la Yesu. Imeandikwa, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye peke yake afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyezifanya mbingu kwa fahamu zake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyetandaza nchi juu ya maji, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyeifanya mianga mikubwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nikasema akaliweka jua litawale mchana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akaweka mwezi na nyota zitawale usiku, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewapiga Wamisri kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza wao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawatoa Israeli katikati yao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa mkono hodari na mkono uliounyoosha, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aligawanya bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawavusha Israeli katikati yake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Maandiko yasema akamwangusha Farao na jeshi lake katika bahari ya Shamu, kwa maana Ekatabazanda baboria, kwa maana fadhili zake ni za milele. Rabrakatalababoranda zekatalababozaria liparasheta baganda mantolabaganderi bazoria katalababozaria baboria. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kamwangusha Farao na jeshi lake katika bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewaongoza watu wake jangwani, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewapiga wafalme wakuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawaua wafalme mashuhuri, kwa maana fadhili zake ni za milele. Sihoni mfalme wa Amori, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na Ogu mfalme wa Bashani, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akatoa barisha nchi yao iwe urithi, kwa maana fadhili zake ni za milele. Urithi wa Israeli mtumishi wake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Imakara rebazonia, yeye aliyetukumbuka katika unyonge wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akatuokoa na watesi wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nikasema kila chenye mwili wakipa chakula chake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa mbingu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye ambaye ametuongeza, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye ambaye ametupanulia mipaka yetu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye ambaye amekuwa pamoja nasi mpaka sasa, Shukuru Baba wa mbinguni, usiyelinganishwa na miungu ya wanadamu, usiyelinganishwa na vinyago ambavyo wanadamu wamejifanyia wenyewe, kwa maana fadhili zako ni za milele. Tunakuenzi Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, tunakiri na kuamini, sema amina. Luke 23 verse 19, alafu tutasoma First Corinthians chapter 14 verse 10. Luke chapter 23 verse 19, alafu tutasoma First Corinthians chapter 14 verse 10 tunapomalizia katika jina la Yesu. 23:19 Luke. Aha. Tunaanza verse 13, sorry, Luke 23:13. Luke 23:13. Let us begin verse 13 to get the flow. And Pilate, when he had called together the chief priests and the rulers of the people, he said unto them, Ye have brought this man unto me as one that has perverted the people. And behold, I have examined him before you, and I have found no fault in this man touching those things wherefore you accuse him. Verse 15. No, nor yet Herod, for he has sent him unto us, and lo, nothing worthy of death is done unto him. So Herod anasema hizi zote maana anataka kumfungua Yesu. Verse 16, anasema kwa hiyo nitamrisha achapwe mijeledi kisha nitamfungua. Maana ilimlazimu Pilato kuwafungulia mfungwa mmoja wakati wa sikukuu. Wakapiga kelele wote pamoja wakisema, muondoe huyu utufungulie Baraba. So kelele yao ya kwanza inasema muondoe huyu utufungulie mwingine. Nyosha mkono wako juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kelele zote za kupazwa katika ulimwengu wa kiroho ya kunifinyilia, ya kunigandamiza ili niondolewe, wengine wapewe nafasi yangu, natangaza kwa jina la Yesu, kelele zenu hazitafanikiwa, hazitafua dafu katika jina la Yesu. Sauti za kupazwa katika anga ya kwamba muondoe huyo, tufungulie huyo, ondoa ya huyo hatutaki, tupatie ya huyo. Sauti za blackmail in the realms of the spirit inapenya na the scepter of power. I stretch my power ribarosia likatarabaradi ya bakoria shatola paria bazandia. Inatangaza sauti zenu hazitashinda, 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 hazitashinda. Wakapiga kelele pamoja wote wakisema, muondoe huyu, umfungue huyu. Sauti zenu hazitashinda kwa jina la Yesu Kristo, sema amina. Naye hii ni habari za Baraba, ni mtu aliyefungwa gerezani kwa ajili ya fitina iliyotokea mjini na kwa ajili ya mauaji. Mtu mwenye wanataka afunguliwe ni mtu wa fitina. Kumbuka hii ndio mbinu ambayo Jezebel alitumia. Akasema Naboth amemtukana Mungu na amemtukana mfalme. Na akainua watu wampige Naboth wamuue, ili wamuondoe, ili anaitwa nani? Ahab achukue shamba lake. So Jezebel anatumia hii mbinu na pia Absalom anatumia mbinu hii. Kumbuka Bible inasema Absalom akaenda akakaa langoni pa hekalu. Yeyote aliyekuwa akiingia kumwona mfalme alikuwa anamchukua kando, anampa fitina, makusudi ajijenge kwa watu na ambomoe Daudi. Simama kwa miguu yako tuweze omba ombi hili katika jina la Yesu. Nataka I want you to be fervent in your prayers. Maana hebu Lennox tuwekee First Corinthians 14:10 kwa hiyo hali ya kusimama. First Corinthians chapter 14 verse 10. Tusome hapo ndio ujue ya kuwa hizi kelele ama hizi sauti ambazo tunasema haziendi tu bure. First Corinthians chapter 14 verse 10. Aha. First Corinthians 14:10, I'm waiting. Aha. 14:10. Aha. Yamkini ziko sauti za Si mimi nasema, ni maandiko. Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani. Sauti za wanaokuchukia ni sauti. Bible inasema wakapiga kelele wote wakisema muondoe huyu tufungulie huyu. Hiyo ni sauti. Aha. Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Hata sauti za wanaokuchukia zina maana. Hata sauti za wasiokupenda zina maana. There are, it may be so, ni King James Version. King James Version. There are, it may be so many kinds of, inasema languages. English inasema there are, it may be so many kinds of voices. King James Version. Many kinds of voices in the world, and none of them is without significant. Yani hakuna sauti yenye haina maana. There are, it may be so many kinds of voices, aha, in the world. Voices ndizo sauti. Aha, and none of them is without significant. Usichukulie kawaida sauti za wanadamu. Mtu yeyote mwenye anaongea juu yako, awe uzuri ama kwa ubaya, sauti ala, zote ziko na maana. So inategemea ni gani umeipatia ruhusa katika anga yako. Bible inasema in that Luke 23 18, wakapiga kelele wote pamoja wakisema, muondoe huyu tufungulie huyu. Nataka tuinuke kinyume na roho tatu. Ya kwanza, roho ya Jezebel, roho ya kutaka uondolewe, ndiyo sehemu yako ichukuliwe ipatiwe mwingine. Na pia tuinuke kinyume na roho ya Absalom, roho ya kuinua watu kinyume na wewe. Hata ni tabia ya Jezebel kuinua watu kinyume na wewe. Alafu pia tupigane ya tatu kinyume na roho ya Balak na Balaam. Hizi ni sauti za kutaka uondolewe kabisa, usisikike, uishiwe na nguvu, ili wakutoe kwa sehemu yako. Kile ambacho unafanya, kuna watu wanaidesire. Whatever thing you are doing, kuna wale wanatamani, lakini wanajiuliza kila mara, wanajiuliza mbinu ambazo watafanya ili wakuondoe, wachukue nafasi yako. Simama kwa miguu yako tunapoingia katika maombi katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako, sema kwa jina la Baba. Toa sauti, sema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, asubuhi ya leo moyoni mwangu nimeliamini neno lako, na kwa kinywa changu ninasimama kutangaza neno lako, ninasimama kukiri neno lako. Maandiko yasema wakapiga kelele wakisema, muondoe Yesu, utufungulie Baraba. Kila sauti za wanadamu za kupazwa katika ulimwengu wa kiroho, sauti za fitina katika jina la Yesu, unaoniharibia jina katika ulimwengu wa kiroho, makusudi iondolewe, wengine wapewe nafasi yangu. Maandiko yasema Jezebel akawainua watu wasiofaa, akasema Naboth amemtukana Mungu na amemtukana mfalme, akapigwa mawe akauawa. Akamwambia Ahabu, nenda uchukue shamba. Kila mwanadamu yeyote anayetamani nafasi yangu, anayefanya juhudi zote kuhakikisha nimeondolewa nafasi yangu achukue. Ninapenya kinyume na roho ya Jezebel, natangaza ninakuangusha, natangaza ninakuangusha, natangaza kwa anga maisha yangu ninakuangusha, kwa anga ya nyumba yao ninakuangusha, ninakuleta chini, ninakuleta chini. Si nikupatie dakika moja unapopigana na roho ya Jezebel katika jina la Yesu. Wapo watu wanaotamani nafasi yako, wanatafuta namna ya kukuondoa ili wachukue nafasi yako. Natangaza watafanikiwa, watafanikiwa kukuondoa. Wanaopigana kwa jina la Yesu kukuondoa kikazi, kibiashara, kindoa, kimaisha, kifedha, kihuduma, kwa nafasi ambayo Mungu amekuweka. Natangaza watafanikiwa, natangaza watafanikiwa, hawatafanikiwa. Roho ya Jezebel na mashutumu yako, roho ya Jezebel na maneno yako ya uongo, roho ya Jezebel na nyaraka zako za fitina, roho ya Jezebel inatangaza asubuhi ya leo, inakuangusha katika anga, inakuangusha katika anga, Tusikupe nafasi wewe roho ya Jezebel, tunakuleta chini, tunakuleta chini. Weka mikono pamoja unapotangaza, inakuangusha wewe roho ya Jezebel, inakuleta chini katika jina la Yesu. Hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka katika jina la Yesu. Hauna mamlaka juu yetu katika jina la Yesu. Ilabarozia ria bakanta kaparia ibarani bazoria kaparia balozaya, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, sema amina. Weka mkono juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Maandiko yasema Balak mfalme wa Moabu akamuita Balaamu akamwambia, njoo Balaamu mwana wa Beori, uje unilaanie watu hawa waishiwe na nguvu, ili niwapige na kuwaondoa katika jina la Yesu. Natangaza katika ulimwengu wa kiroho kila sauti za kupazwa na wanao wasionipenda, wanaonichukia, sauti wanazozipaza katika ulimwengu wa kiroho katika jina la Yesu, ili niishiwe na nguvu. Maneno yenye nguvu ya uharibifu katika ulimwengu wa kiroho, maneno ya kunigandamiza, maneno ya kunifinyilia, maneno ya kutoa wanadamu kwangu, maneno ya fitina, maneno ya uongo, maneno ya kunipaka matope, inapenya katika ulimwengu wa kiroho. Natangaza roho ya Balak na Balaam inawaangusha, inawaangusha, inawaangusha katika jina la Yesu. Natangaza dhabihu zote za kutolewa, sauti zote za kupaswa, madhabahu zote za kuinuliwa, makusudi wafanye katika jina la Yesu, tambiko zao ili waniangushe na kuniondoa. Raparazeketeya rikotalababoria, natangaza kwa jina la Yesu, natangaza mtanitoa mahali Bwana ameniweka, hamtanitoa mahali Bwana ameniweka, hamtanitoa kwa jina la Yesu Kristo. Weka mkono wako juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Asubuhi ya leo ninainuka kinyume na roho ya Absalom. Maandiko sema Absalom akatumia mbinu ya kuwafikia wana wa Israeli akiwaongelesha mabaya kuhusu Daudi, makusudi amwondoe Daudi ajifanye mfalme. Natangaza asubuhi ya leo, mwanadamu awaye yeyote anayevizia nafasi yangu, anayevizia kile ninachokifanya, anatafuta mbinu zote za kuniondoa, natangaza hautapenya, hautafanikiwa, hamtaweza. Rabarozia rikatalababoria liparaskada baganda riabrazoria parakanta kapalabazaya. Yesu, ufungue kinywa chako dakika moja unapotangaza wewe roho ya Absalom, hauna uwezo kwa huduma hiyo, hauna uwezo kwa maisha yangu, hauna nguvu wewe roho ya Absalom. Ninakung'oa, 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 ninakuangusha, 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 ninakuleta chini katika jina la Yesu Kristo. Sema amina. Bible inasema verse 23, Luke 23:23, wakapiga kelele kwa nguvu wakitaka Yesu asulubiwe, na sauti zao zikashinda. Nyosha mkono wako, sema kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sauti zozote za kupigwa, za kupazwa kwa nguvu kinyume na maisha yangu, ninatangaza hizo nguvu mnazozitumia kupaza sauti kinyume nami, ninazimaliza nguvu, ninazimaliza nguvu, ninazimaliza nguvu. Maneno yenu katika ulimwengu wa kiroho ninaziharibu, ninaziharibu hizo vinywa, ninazifunga katika jina la Yesu. Ninazifunga asubuhi ya leo, ninazifunga asubuhi ya leo, ninazifunga asubuhi ya leo, ninazifunga asubuhi ya leo, ninazifunga kwa jina la Yesu. Ninazinyamazisha asubuhi ya leo, ninazinyamazisha taparia rikotalababoria in the mighty name of Jesus. Rakatalababozaria, katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, sema amina. Second Samuel, unaweza pata nafasi ya kuketi. Second Samuel 21:15. Kumbuka tumejifunza kitu ambacho siwezi kusahau.
1 Corinthians chapter 14 verse 15. Verse 10, sorry. 1 Corinthians 14:10. Ya kwamba yamkini zipo sauti nyingi sana duniani na sauti hizo zote zina maana, zote zina maana. So inategemea sana the kind of access ambao unapatia hizo sauti kwa maisha yako. 2 Samuel chapter 21 verse 15. 2 Samuel 21:15. Alafu tuweze endelea katika jina la Yesu. 2 Samuel chapter 10, chapter 21, samahani. 2 Samuel 21. Bible inasema in the book of 2 Samuel chapter 21 verse 15 ya kwamba moreover the Philistines had yet war again with Israel. Basi kulikuwa na vita tena. King James Version. Basi kulikuwa na vita tena kati ya Wafilisti na Israeli. Wacha leo sosi yake wacha tu niweze kuisoma. Tutaendelea na hapo maliko. 2 Samuel chapter 3 verse 1. Utanitolea New King James niachie ya Kiswahili na ya King James. Yeah, thank you. Moreover, the Philistines had yet to war again with Israel. Basi kulikuwa na vita tena kati ya Wafilisti na wana wa Israeli. 2 Samuel chapter 3 verse 1 inasema basi kulikuwa na vita siku nyingi kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Kulikuwa na vita vilivyoendelea kwa kipindi kirefu kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Na hapa tunaambiwa tena kulikuwa na vita tena, inamaanisha kulikuwa na vita mara ya kwanza alafu Daudi akashinda. Tena kukawa na vita mara ya pili kati ya Wafilisti na Israeli. Nataka tuweze kusimama kwa dakika moja tunapotangaza hizi vita za kudumu kipindi kirefu. Unapigana ya kwanza bado inajirudia. Tutangaze tunazisimamisha katika jina la Yesu. Kuna wale wanapigana vita dhidi ya magonjwa, kuna wale wanapigana vita dhidi ya madeni, dhidi ya kukua bure, dhidi ya maisha magumu, lakini kila mara wanapopigana hii vita inajirudia. It has become like a cycle. Nataka tuweze kuisimamisha alafu tuendelee katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako tuweze omba hii, alafu tutaendelea verse 2, alafu itakuwa sawa katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, nyosha mkono wako wa kuume, rudia nyuma yangu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Imeandikwa katika Samueli wa pili 3:1 ya kwamba kulikuwa na vita vilivyodumu kipindi kirefu, vita vya siku nyingi, vita vya kukita mizizi kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Katika jina la Yesu Kristo natangaza asubuhi ya leo, imeandikwa katika kitabu cha Samueli wa pili 21:15 ya kwamba basi kulikuwa tena na vita kati ya Wafilisti na wana wa Israeli. Nainuka asubuhi ya leo kinyume na hivi vita vya kudumu kipindi kirefu, vita dhidi ya magonjwa, vita dhidi ya madeni, vita dhidi ya kukua bure, vita dhidi ya maisha magumu, maisha mahangaiko, maisha mateso, vita dhidi ya familia, vita katika ndoa, vita katika familia, vita kikazi, kibiashara. Inatangaza asubuhi ya leo hivi vita vya kudumu kwa kipindi kirefu, hivi vita vya kuendelea siku nyingi, inatangaza kwa jina la Yesu. Imeandikwa kwamba tena kukawa na vita dhidi ya Wafilisti na wana wa Israeli. Inatangaza kwa jina la Yesu, inaisimamisha, inaisimamisha. Inakupatia dakika moja, fungua kinywa chako unapotangaza, naisimamisha katika jina la Yesu. Usinyamaze, usinyamaze kila moja, usinyamaze kila moja, usinyamaze.
Usinyamaze, kila mmoja tangaza hivi vita vya kudumu kipindi kirefu, vita vya kuendelea katika jina la Yesu. Unaishinda mara ya kwanza, inajirudia, unaishinda mara ya pili, inajirudia, unaishinda tena, inainuka mara ya pili. Imeandikwa kwa jina la Yesu Kristo. Mnawaza nini juu ya Bwana? Nahum 1:9. Ni nini mnawaza dhidi ya Bwana? Unafikiria nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, na mateso haitainuka tena mara ya pili. Natangaza kwa jina la Yesu, haitainuka tena mara ya pili, haitainuka tena mara ya pili. Vita katika kazi, vita kibiashara, vita kwa familia, vita vya shamba, vita vya huduma, havitainuka tena. Tunavinyamazisha, tunavinyamazisha, tunavinyamazisha vita na maadui, tunavinyamazisha, havitainuka tena katika jina la Yesu Kristo. Sema amina. 2 Samuel 21 verse 16. 2 Samuel 21 verse 15, alafu tuteremke chini. Basi kulikuwa na vita tena kati ya Wafilisti na Israeli. Daudi akashuka mpaka Gobu na watumishi wake pamoja naye. So Mfalme Daudi, the commander in chief of the armed forces of Israel, ameshuka na wanajeshi wa Israel wanaenda kupigana na Wafilisti mahali inaitwa Gobu. Na maandiko yasema ya kwamba naye Daudi akaishiwa na nguvu. Alipigana vita, akapigana vita, akaishiwa na nguvu. Ehe, naye oh, ushafika 16. Achia tu hapo, iko tu sawa, nitasonga hapo, nitakuwa sawa. Naye Daudi akaishiwa na nguvu kwa sababu ya ile vita alikuwa akipigana. Nataka tukaweze fungua kinywa chetu kwa dakika, vinywa vyetu kwa dakika moja, utangaze vita yote ambayo nimekuwa nikipigana. Ninatangaza sitalemewa, sitashindwa katika jina la Yesu, maana nina ushindi katika Kristo Yesu. Fungua kinywa chako unapotangaza. Imeandikwa kwamba Daudi akashuka Gobu pamoja na watumishi wake akapigana Wafilisti, naye akaishiwa na nguvu. Ninatangaza kwa jina la Yesu, ninatangaza sitaishiwa na nguvu, sitalemewa, sitakuwa dhaifu, sitakuwa mnyonge. Ninatangaza ninazidi kuendelea, inazidi kuendelea, inazidi kuendelea katika jina la Yesu, inazidi kukua na nguvu, inazidi kuimarika, nitawashinda katika jina la Yesu Kristo. Sema amina. Daudi akaishiwa na nguvu. Hiyo ndio point ambayo tumepata in verse 15. Verse 16, naye Ishbi-Benobu aliyekuwa mmojawapo wa Waefrai wa Warefai, samahani, ambaye uzito wa mkuki wake ulikuwa shekeli 300. So these are the generation ama sons of giants. Ehe. Ishbi-Benob alikuwa a giant waliozaliwa katika familia ya kina Goliath. Ukisoma hapo chini nitakupatia andiko fulani hapo in the book of guess Second Chronicles, utapata kuna generation ya Wafilisti, kuna kabila walikuwa magiants. Ni kama kule Sudan unapata kuna tribe fulani ya watu warefu. So hao pia walikuwa wanaitwa the tribe, the sons of the giants. And Ishbi-Benob, which was of the sons of the giants, the weight of his spear weighed 300 shekels of brass in weight. He being girt with a new sword, thought to have slain David. Verse 15, Daudi akaishiwa na nguvu baada ya kupigana na Wafilisti. Alafu huyu giant akaona Daudi ameishiwa na nguvu, akachukua a new sword, akachukua a new virus ya kuenda ku counter attack nayo David. Kumbuka Bible kuongea kuhusu a new sword inamaanisha alikuja na a new pattern, alikuja na a new way, alikuja na a new strategy. Hizi ndizo mbinu ambazo tunapigana na roho ya Jezebel, na Jezebel Anainuka na kupigana na sisi. Remember, ukishinda shetani kwa njia moja, ukimshinda kiafya atatokea kikazi, ukimshinda kikazi atatokea kwa watoto. So tunaishi maisha ya kushinda. Bible inasema baada ya Daudi kupigana na Wafilisti naye akachoka, naye Ishi-Benobu aliyekuwa mojawapo wa Warefai, ambaye uzito wa mkuki wake ulikuwa shekeli 300 ya shaba kwa uzani, naye amejifungia upanga mpya, alijaribu kumuua Daudi. Hebu angalia kwa maisha yako hii vita ambayo umekuwa ukipigana. Bible inasema Wafilisti wakapigana tena na wana wa Israeli. Hii vita ambayo umekuwa ukipigana mara ya kwanza inajirudia, inakuja na strategy tofauti, inakuja na virus tofauti. Nimekuja kuona Iran walipiga Israel na strategy tofauti, waliinuka na strategy, naye Israel wakawa werevu, wakaingia into tunnels. So walikuja na mbinu tofauti. A new sword inamaanisha a new pattern, a new strategy, a new way, a new format, a new mindset ya kukupiga. Nataka tukaweze omba kinyume na their mindset. Remember, I guess ni second Samuel chapter 17 verse 1, if I'm not wrong. Second Samuel 17:1. Niekee hapo Lennox tunapomalizia. Tunaomba ombi mbili. Ya kwanza, Bible inasema alimkujia wakati Daudi amechoka. Wanakukujia wakati umechoka, wakati umelipa madeni, sasa unatulia. Hapo ndio wanainuka, wanainuka na njia nyingine ili pesa yako isikusaidie. Bible inasema, moreover Ahithophel said unto Absalom, "Let me now choose out 12,000 men and I'll rise and pursue after David this night, and I'll come upon him while he is weary." Verse 2. Verse 2. Teremka verse 2, hapo ndo nataka. Aha. Nami nitamshambulia wakati atakuwa amefanya nini? Amechoka na mkono wake imekuwa dhaifu, nami nitamtia hofu. Yule giant alikujia Daudi wakati amechoka na akataka kumuua na new strategy. Lakini hapa Ahithophel anaambia Absalom, Absalom, unafaa ujue baba yako amepigana vita tangia kuwa mdogo, hauwezi kumshinda, utamshinda tu wakati atakuwa amechoka. Ombi mbili nataka tuweze kuomba. Ombi la kwanza, every sudden attack ya kutu attack at our kairos moment, wakati wa breakthrough yetu, wakati wa kupumzika, wakati tumechoka, wakati tumefanikiwa, sasa tumegather, tunafaa tu. Remember Bible inasema there's time for everything. Kuna wakati wa kulima na kuna wakati wa kukula ile ambayo ulikuwa umepanda, wakati wa kufurahia. Hiyo ndio wakati wanataka. Alafu ya pili, tutangaze any new strategy ya maadui kinyume na sisi itafanikiwa. Simama tumalize, maana muda wangu umekwisha, katika jina la Yesu. Weka mkono wako juu, rudia nyuma yangu, sema: kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, asubuhi
Kwa jina la Yesu ninainuka na kuomba kinyume na maadui wanaonijia, wanaopanga mikakati za kuniangusha wakati nimechoka. Natangaza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, kila mashambulizi ya kulengwa katika maisha yangu wakati nimechoka, katika jina la Yesu natangaza hamtaniweza, hamtaniweza katika jina la Yesu. Maandiko inasema let the weak say I'm strong, na ninatangaza mashambulizi zote za kulengwa kinyume na maisha yangu wakati nimechoka, inainuka kinyume nayo, inachukua ngao ya imani, inanyamazisha mishale yenu, inatangaza kushinda katika jina la Yesu, inatangaza kushinda vita vyenu vya kulengwa katika maisha yangu katika jina la Yesu. Si nikupatie dakika moja unapotangaza katika jina la Yesu, natangaza kushinda mashambulizi yote ya kukuja wakati nimechoka, ninatangaza kushinda, ninatangaza kushinda, ninatangaza kushinda, ninatangaza kushinda, ninatangaza katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako, usinyamaze, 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 kila moja. Rabaluzi ya maganda shatabazaria Katika jina la Yesu. Katalababuria rante kapalababuria zelebele makonte kapalia likradolia baskoria mandela bazokatala jale ramando raparazeria rikatalabaganda ribrozoria balozaya, katika jina la Yesu. Kila moja usinyamaze katika jina la Yesu. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, sema amina. Ombi la pili nataka tuweze omba, ombi la mwisho tuweze kutangaza any strategy, kila mbinu mpya ambao maadui wanakuja nao kinyume nasi, tutangaze hazitafanikiwa. Hawakufanikiwa ya kwanza, hata na hii mbinu ya pili hawatafanikiwa
katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako, sema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, asubuhi ya leo moyoni mwangu nimeliamini neno lako, na kwa kinywa changu ninasimama kutangaza neno lako juu ya maisha yangu. Ninatangaza kila mbinu mpya ambao maadui wanainuka nayo kinyume na maisha yangu, kinyume na huduma hii, kinyume na kazi yangu, kinyume na biashara yangu, kinyume na ndoa yangu. Ninatangaza kwa jina la Yesu, mbinu zenu mpya hazitafanikiwa, mipangilio yenu mpya ambayo mmeinuka nayo haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Fungua kinywa chako dakika moja tunapomalizia, utangaze mbinu mpya wanazoinuka kinyume nazo, wanazoinuka nazo kinyume nasi hazitafanikiwa. Tuliwashinda mara ya kwanza, mara ya pili na mbinu zao zote watafanikiwa kwa jina la Yesu, watafanikiwa kwa jina la Yesu, watafanikiwa kwa jina la Yesu. Mbinu zao mpya hazitafua dafu, hazitafanikiwa. Yamkini wanainuka na mbinu mpya, natangaza watafanikiwa, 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 watafanikiwa. Kama vile tuliwashinda mara ya kwanza, mara ya pili tunawalemea, tunawalemea, tunawashinda kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Tunakiri na kuamini, sema amina. Nafasi hiyo ndani wapishe waimbaji katika jina la Yesu. Mpendwa mtazamaji, popote umetutazama ukiwa, nachukua nafasi hiyo kushukuru kwa kuwa pamoja na sisi katika jina la Yesu. Ombi langu uweze share video hiyo kuwa baraka kwa wengine katika jina la Yesu. Baada hizo umeletewa na kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, a fellowship where everybody is somebody. Pamoja na mie Apostle Tobias Flames of Fire. Umebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Nataka ukuwe na unexpected heart. Kumbuka leo tuko na